Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu ni Rashid Suleiman. Nazungumza juu ya hii kesi ya huyu mama mjane mwenye watoto, kesi ambayo imechukua miaka 14 sasa kutoka mume wake afe, na madai ya deni yamekuja sasa hivi 2024. Alright, okay. Deni inaweza kuwa ikiwa kabla hajafa huyu mama, huyu mzee, inaweza kuwa hata nyuma kuliko hapo, ikiwa kuna written documents na maandishi fulani, hata nyuma, hata miaka 100 nyuma inaweza kuwa deni itasimama kama kuna maandishi fulani yaliyothibitisha na saini yake. Lakini kwa bahati mbaya nimeambiwa kuwa hakuna written documents, yani maandishi yoyote kuhusu deni hili, na ni deni nasikia halipungui karibu 100 milioni. Kama hivyo ni kweli, yasikitisha. Na hii pesa zinatoka benki, na hiyo benki itoe pesa kama hizo verbally bila ya maandishi yoyote. Hapo sijui tutaizungumza vipi hiyo benki, na hii kesi tutaihukumu vipi? Pesa nyingi kama hizo zipeanwe verbally bila ya maandishi yoyote, na kiserikali na kidini hairuhusiki namna hiyo, toa pesa kama hizo bila ya maandishi. Mama ana watoto na sasa ni miaka 14 na anateseka na analala, anakula, anakunywa, anavaa. Miaka yote hayo serikali inamweka wapi huyo mtu? Sisi kama viongozi, sisi kama ndugu zake, jambo hili limetukasirisha sana. Ingekuwa kuna deni la maandishi, hapo ndio hatuna la kusema, wacha hukumu ifanye kazi yake, lakini hakuna maandishi. Na vipi mpaka leo hajapata hukumu yake huyu mama? Sisi hili jambo latusikitisha sana, tunaomba serikali ingilie kati na hili jambo ichukulie seriously kabisa.
Ni kwa jumla sisi kama Waislamu tunahitaji haki itendeke. Tuangalie ile haki pale ilipo, tumpatie mwenye anayestahiki kupewa hiyo haki. Ingawaje kulikuwa hakuna hiyo uthibitisho wa kuandika wa maandishi, lakini pia tuangalie kibinadamu na tuangalie kwamba anastahili kupewa, anastahili kusaidiwa, anastahili kupatiwa haki yake. Na kwa hivyo tunaomba kama Waislamu tuweze kumsaidia apate haki yake. Inshallah, asante.
Nasikitishwa sana na kitendo cha benki hii ya Diamond Trust Bank kuweka deni ambalo kwamba wao hawana stakabadhi nazo, na hii ni dhulma. Huwezi kumpa mtu pesa ikiwa wewe hukumwandikia, tena mabilioni ya pesa hayo. Hii inaonekana kuna kitu ndani yake katika benki hii kinafanyika ili wamdhalilishe huyu mama Noor Jeizan, na sisi kama Waislamu hatutokubali kabisa. Tutamshitakia Mwenyezi Mungu usiku na mchana mpaka Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki iko wapi. Tulikwenda nao kotini, wakaambiwa na jaji wathibitishe kama yako maandishi kwamba wao walimpa loni hii au la. Hawakuthibitisha, mpaka sio wao walipokuja pia hakuthibitisha, asema ilikuwa verbally. Vipi utatoa loan kubwa mamilioni ya pesa kwa maneno? Hata kama mumwamini mtu namna gani, lazima ipatikane uandishi na ushahidi. Leo hawana. Twaiomba serikali ya Bwana William Samoei Ruto iingilie kati kesi hii imalizike. Naye amesema kwamba kesi zote za zamani kuanzia miaka 10 na kurudi nyuma zimalizwe. Mbona Diamond Trust waruka mipaka na kanuni alizosema rais?
Na nasikitika sana kwa sababu maiti akifa pale pale hajazikwa, aulizwa mdeni wake nani? Mke wake lazima atajua mdeni wake. Haikutokezea kutoka siku hiyo mtu huo huziku Kiislamu kwanza mpaka ulizwe mdeni nani. Kwa nini mama huyu aonewe? Mara twenda twaregea mara leo hivi mara hivi. Tumechoka, haifai. Mpeni haki yake huyu mama, yaonesha hii haki ni yake, dhulma isiweko. Mpeni haki yake huyu mama. Maiti siku zote huwatangaziwa, jamani, huyu mdeni nani anayemdai? Mke aulizwa.
Kuna mdeni anayemdai mume wako amjua. Haya, watu watoke jamani, anayemdai mpaka msikitini kwa tangazo twajua. Leo mtu hana deni, hana nini, mumtilie deni mpaka maiti. Kumbukeni na kesho kwa Mungu, msione kama mwafanya hapa mema. Kesho koti yetu hii itusaidie pia. Ruto mwenyewe amesema kesi za miaka 14 10 na ngapi ziishe. Leo twatiliwa deti mpaka tarehe 16 na leo ilikuwa judgment. Si haki namna hiyo, si watu wazima, si watoto, si haki. Haki itendeke.
Ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo la kusikitisha. Naomba serikali ya Mheshimiwa Ruto inayotutawala kwa saa hii, naomba hili neno la Noor Jeizan liweze kuangaliwa kwa undani na utu. Kesi ya 2010 mpaka sasa 2014 hakuna kitu kilichong'ara. Juzi tulikuwa kotini na kila kitu kilizungumzwa kikiwekwa wazi. Kikiwekwa wazi, ushahidi hakuna. Wakiambiwa atoe documents, documents hakuna. Mulimkopesha vipi? Maandishi hakuna. Ukweli ulijulikana juzi wazi wazi kotini. Hata judge na watu waliokuwa pale walijua ukweli uko wapi. Wametukua leo ni judgment, uamuzi utoke wa Nuru, wa Mama Nuru mjane. Hauonekani ushahidi, ushahidi. Wameahirisha kesi tena. Kwa nini watatupeleka na kurudi? Maiti hufa ikachukua deni. Hii maiti hufa ikachukua deni. DTB atuonyesha nini? Hii banki ifungwe bwana. Haina haki kabisa DTB. Haina haki kabisa. Kwa sababu inaonekana nyanyasa watu wengi. Hili neno la Mama Nuru Jeizan lijitokezea, lakini inaonekana wengi wanyanyasika katika benki ile. Haina maana kabisa. Haina maana kabisa kuongoza ile benki kama ile. Tunaomba sisi kina mama Waislamu na wazee Waislamu, twakipiga kitendo hicho kilichofanywa Mama Nuru Jeizan, twakipiga kabisa, kwa sababu ni dhulma. Mama mjane, mtu ameketi eda na masikitiko, Atumiwe na nani na mume wake alikufa? Ushahidi mkubwa, alitukua milioni, lete documents ya milioni. Tuko tayari sisi Waislamu tutachanga tulipe bank. Kwa nini wanamdhulumu? Kuzikwa mumewe kwa tokeza madeni. Mume huyo alifufuka lini? Akaja akatukua madeni. Twasikitika sana. Na Mheshimiwa Rais ulisema madeni ya zamani yafutiliwe mbali, madeni ya zamani yazungumzwe yaishe. Hii kesi mbona haishi? Hii ni dhulma. Mama Nuru Jeizan wafanyiwa dhulma akiona mama mjane. Sisi kama kina mama tukipinga kitendo hichi. Tukipiga kitendo hichi. Sisi kama Waislamu tukipiga kitendo hichi. Hatutaki kabisa na dhulma ya DTB Bank. Hatuna haja nayo kabisa. Hii benki ifungwe jamani Waislamu. Ifungwe sifungwe? Ifungwe. Benki ifungwe sifungwe? Ifungwe. Mama Nuru power jamani. Power. Lazima haki itendeke bwana. Lazima haki itendeke. Na sisi usiku mchana tutazidi kukemea kitendo hicho cha dhuluma. Hatutakubali kabisa. Hatutakubali mama mjane akose haki yake. Hatutakubali kabisa. Tuko tayari usiku mchana tutaandamana na tutazungumza mpaka haki ionekane ya Mama Nuru za Jeizan. Lazima haki itendeke na lazima haki ionekane. Sisi tulivyo.
Mimi nasema kitu cha kwanza, naomba Central Bank iingilie hii kesi kwa sababu Central Bank is the mother of all banks in Kenya. Nina hakika wamesikia, sidhani kama hawajui what is happening for 15 years, wameshapata habari. Naomba governor wa Central Bank aandamie jambo kama hili, alifuatilie, aongee na management ya DTB wajue the way forward. Kitu cha pili, ningeomba serikali yetu Martha Koome. Martha Koome, jaji mkuu, wewe ni mwanamke na huyu anayedhulumiwa kwa hili jambo naye pia ni mwanamke mwenzako, ni mwanamke mjane, ni mwanamke ana watoto, ni mwanamke ameshikiwa mali yake kwa dhulma. Hii nitasema ni dhulma, maanake mtu hawezi kufa akarudi akachukua loan. Kama tulivyosema mara nyingi kuwa ni nani alipitisha hiyo loan, ni nani aliprocess hiyo loan, na huku kuna death certificate, which means DTB kuna corruption management kwa benki yao.
Inaweza kuwa si CEO, lakini wanaofanya kazi, the management is corrupted. Naomba DTB waangalie nyuma, waangalie process ya hili jambo, wajirekebishe, waje mbele, waseme haki iko wapi, waombe msamaha kwa walioyafanya, ndio wapate dignity ya benki yao. Otherwise baadaye wataadhirika kama ambavyo sasa wanavyoadhirika. Na ningeomba Honorable Rais wetu HE Rais Ruto pia jambo hili alitilie maanani, kwa sababu sisi mama tumelia for 15 years from 2010. Mama Nuru analia na sisi wamama tunamfuata nyuma tukilia, tunaenda makotini, tunaenda wapi na yeye, lakini bado tunaona haki haijatendeka. Juzi kulikuwa karibu kesi imalizike, judgment ifanywe, mara wao wamefanya court of appeal. Tunashindwa court of appeal na judgment inafanywa. Mambo haya ni vipi? Mbona hatuyaelewi? Basi na ningeomba sana Martha Koome, Honorable Ruto na wakubwa wengine wote wanaohusika jambo hili waliangalie. Pili, pia nataka kusema kabla hujachukua loan huwa kuna insurance. Insurance ina cover security, inakucover wewe na unailipia ile insurance kwa in case of anything insurance itafanya. Huyu mzee alikufa, hii insurance inafanya nini? Mbona haijasema kitu? Imenyamaza kimya. Tunataka kujua Nuru Jeizan insurance yake, mzee alipochukua loan ya kwanza lazima aliinsure. Je, hii insurance mbona imenyamaza nayo? Mbona haitajwi? Tunataka kujua pia jambo hilo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.